Breez Online TV, the world comes to you.
Ndugu zangu tunaokusanyika hapa kwa ajili ya adhimisho hili takatifu katika Dominika ya 17 ya mwaka A. Ni nafasi ambapo Mungu Mwenyezi anaongea nasi, ana lugha ambayo anapenda tuielewe. Wazo ni hili: omba utakalo nikupe. Omba utakalo nikupe. Sulemani mwana wa mfalme Daudi, baada ya kuwa baba yake Daudi amerudi kwa baba zake, yaani amefariki dunia, alikalia kiti cha kifalme. Huyu Sulemani alitawala kipindi cha amani na utulivu pande zote. Sasa Bwana Mungu anamuuliza, anatamani apewe chochote kile akipendacho kama zawadi. Naye Sulemani akiangalia mahitaji ya utawala na uongozi aliyokabidhiwa, aliomba apewe moyo wa adili. Hivyo Bwana akamjazi moyo wa hekima na wa akili zisizokuwa za kawaida. Akasifika Sulemani hata na falme za mbali, hadi hata huko Uhabeshi, Ethiopia. Na Sulemani tunajua kwamba ndiye yule ambaye alimjengea Bwana hekalu linalosifika sana huko Yerusalemu. Ndugu zangu, sisi ni wana, sisi ni raia wa ufalme wa Mungu. Yeye Bwana ndiye mwenye kauli juu ya maisha yetu. Yeye ndiye anayetawala maisha yetu kusudi tufikie kwenye mwisho wenye heri, mwisho ulio wa baraka. Ni ya thamani kubwa kabisa, ni hazina na ni lulu bora kupita zote kabisa. Na huo ndio ufaulu mzuri wa maisha tuliojaliwa na Mungu muumba wetu. Yaani tumeumbwa kwa ajili ya umilele pamoja naye na si kwa lengo jingine. Omba utakalo nikupe. Kama sasa hivi leo hii kwa nafasi hii neno hilo lingeelekezwa kwetu sisi, omba utakalo nikupe, tungeliomba nini tupewe na Bwana? Bwana angechoshwa na orodha ndefu ya maombi yetu. Maombi hata yanaweza kuwa ni mazuri tu kwa ajili yetu na hata kwa ajili ya wenzetu. Omba utakalo nikupe. Sasa swali linalokuja ni hili: je, hicho ambacho ninaomba kwa Bwana kinanipeleka kweli kwenye lengo la kuumbwa kwangu? Na hapa ndipo tuna mzee wetu Mkapa anatuachia kumbukumbu, wazo katika andiko lake la mwisho, My Life, My Purpose. Kitabu hicho ingekuwa ni vema tukisome. Mimi nilibahatika kukipata moja kwa moja kutoka kwake na nikakisoma chote, kinapendeza. Unaona pale ipo akili. Maisha yangu niliyopewa kama zawadi nilipoumbwa, lazima nijiulize, yanaakisi mpango wa Mungu juu yangu au juu ya utukufu wake? Na tukajiuliza, je, hija yangu ya hapa duniani ni baraka kwa nyinyi wenzangu? Tukajiuliza, maana tuliambiwa omba unachokitaka na mimi nikupe. Hicho nilichokiomba, je, it is what is best kwa vigezo vyote? Kolekta, yani sala ile kuu ya Jumapili ya leo tuliyoisali, inaungama kwamba pasipo Mungu hakuna lililo thabiti, pasipo Mungu hakuna lililo takatifu. Hivyo sala inaendelea kuomba huruma ya Mungu ili tujaliwe tuweze kutumia vema mambo ya dunia hali tumeambatana na ya milele. Tukiyatumia vema mambo ya dunia na kuwa na mtazamo kwenye umilele, hapo ndiyo akili, hiyo ndiyo hekima, huu ndiyo mpango kazi wenye tija, kwamba nimezawadiwa maisha hayo na nimeyaishi kwa utukufu wa Mungu Mwenyezi, na si tu kwa manufaa yangu mimi, bali hata ya nyinyi wenzangu. Mzee wetu alizoea kuhudhuria na kushiriki maadhimisho ya Dominika. Leo mzee wetu Mkapa anahudhurishwa kwa njia ya maombezi yetu. Hivyo wapendwa ndugu zangu nyote, tupeleke sala zetu kwa Baba wa milele, maombi yetu, dua zetu, maombolezo yetu yaende kwa Baba wa milele, kusudi mzee wetu huyu ambaye tuna imani kubwa na matumaini makubwa juu ya huruma ya Mungu na upendo wake, Amjalie kukaribishwa kwenye mji wa wenye haki, aweze kukumbatiwa kifuani pa Ibrahim, baba yetu wa imani, kipenzi wa Mungu. Ndugu zangu, tuendelee kutafakari, tuendelee kuadhimisha mafumbo haya ambayo lengo ni kunyanyua mikono iende mbele ya kiti cha huruma, kiti cha enzi, kiti cha upendo, na tuseme: umpe e Bwana raha ya milele, astarehe na amani. Umpe e Bwana raha ya milele, apumzike kwa amani. Umpe e Bwana raha ya milele, astarehe na amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.